Mchungaji Canon Peter Oyo Joseph, mchungaji wa kanisa Anglikana Diocese ya Rorya, mchungaji kiongozi wa parish ya Ingiri Juu. Ingiri Juu Parish ni parish kati ya parish 38 za Diocese ya Rorya. Ni parish ambayo ipo makao makuu ya wilaya ya Rorya. Katika malengo yetu ya miaka mitatu tumekuwa na mikakati, ukiachana mikakati mama ya kueneza Injili katika maeneo haya, lakini pia tulikuwa na mikakati ya kuhakikisha kwamba kanisa la Ingiri Juu linajengwa, linakuwa nadhifu, linakuwa sehemu nzuri ya kuabudu. Tulikuwa na mikakati katika mikakati miaka mitatu kwamba kufika miaka mitatu pamoja na kujenga na kuwa sehemu ya kuabudu, lakini tuwe tumeanzisha ujenzi wa shule ya awali kwa ajili ya watoto wa maeneo haya ambao wanafuata huduma hiyo mbali sana. Wengine wanakwenda karibia kilomita 3 mpaka 7 kufuata huduma ya shule ya awali. Kwa hiyo tunadhani ndani ya miaka mitatu tukiwa na shule ya awali katika maeneo haya, watoto na vijana wanaozunguka maeneo haya watapata huduma hiyo sehemu nzuri na kwa urahisi zaidi. Katika malengo yetu ya mwaka huu tulikuwa na malengo kama unavyoweza kuona ya kutengeneza madirisha kwa ajili ya kanisa yetu na milango, ambayo tunashukuru Mungu kwamba imetekelezeka. Tayari Wakristo wa Ingiri Juu wamechonga madirisha, wamechonga milango. Lakini pia tulikuwa na lengo la kufanya finishing ya kanisa letu. Tupige ripu ndani, tupige nje, tuweke sakafu, lakini pia tuingize umeme katika kanisa letu. Nashukuru pia tayari Wakristo kwa nguvu zao wenyewe wameshafanya wiring kwa ajili ya umeme. Wanachosubiri ni TANESCO kuleta umeme ili basi umeme uingizwe kanisani. Tunashukuru Mungu kwamba kamati andalizi imepanga na imeorganize kufanya fundraising kwa ajili ya kazi ambazo nimesema. Kwa hiyo ni njia ambayo tunaitumia, tunaalika wadau na wananchi wote ambao watazama video hii kuja kushiriki na sisi, kwa sababu hili ni kanisa la Mungu. Halibagui dini wala tabaka lolote. Waje kwa pamoja kwa nguvu zao, watoe kwa moyo na furaha ili waweze kusaidia kazi ya Mungu katika maeneo haya. Ni kanisa ambalo liko wilayani kama nilivyosema. Tunatamani kwamba hiyo kanisa nadhifu na nzuri ambayo watu wanatoka sehemu mbalimbali kuja kuabudu. Na ninaamini kwamba wakija kwa nguvu na kwa wingi wao, hakika Mungu atuongoza na tupige hatua. Ninawaalika watu wote wana kijiji, naalika wadau wote wa Rorya, wadau wote wa mkoa wa Mara na wote wanaotoka sehemu mbalimbali kuja kusaidiana katika kazi ile. Na Mungu aweze kuwabariki sana.
Ninaitwa Mzee Stefano Nyamwanda. Kiparish, parish yetu hii ni parish ya Ingiri Juu, Diocese ya Rorya. Na parish hii imelemeka kutoka kwa parish ya Riaguru. Na mimi wakati ilipoanzishwa, mimi ndiye mwanzilishi. Na mpaka sasa hivi bado tupo tunaiendeleza. Kazi hii tumeifanya kuanzia ujenzi huu unavyoonekana na mpaka sasa tumeendelea na shughuli hii mpaka sasa imefikia hatua hii. Na ili tuweze kuendelea zaidi, ndio maana tunakaa na kuweza kutafuta umoja wa pamoja ili iweze kutusaidia na kazi hii ili kanisa la Mungu liweze kukamilika. Mahitaji yetu kwa sasa hivi, kazi kubwa ambayo tumeifanya katika kanisa hili, tulipoijenga mara ya kwanza, lakini ikaendelea na kuanguka. Alafu baadaye jitihada ya Wakristo waliopo wamejitahidi tena kwa kushirikiana na wenzetu wengine ambao wamefika waumini wa kanisa hili, kanisa likasimama mpaka sasa hivi. Lakini hata hivyo tumeona kwamba kuna mapungufu ambayo haiwezekani kwamba sisi tunaweza tukayaweza sisi wenyewe kwa uwezo wetu. Kwa hiyo tumeomba, tumewaita wadau wengine ambao waje watusaidie kwa ajili ya shughuli hii, kwa sababu kazi nyingine ambayo imebaki kama mnavyoona, kama kuchapia na mambo mengine na vyombo vinavyohitajika kwa ajili ya kumsifu Bwana Yesu.
Naitwa Rose Mikwabo Ruko, natokea katika parish ya Ingiri Juu, Diocese ya Rorya, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kujenga boma letu la kanisa, na mpaka kufikia muda huu tumeshajenga jumba, tumepaua, tumeezeka, na tuna mapungufu kama ifuatavyo. Tuna uhitaji wa sementi, tuna uhitaji wa vigae, Tuna uhitaji wa mawe. Tunamshukuru Mungu wadau wetu ambao mbalimbali ambao wamekwisha kuitikia wito wetu na kuanza kutoa michango yao. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunawaomba wadau ambao wanasikia sauti zetu, kilio chetu kama Dayosisi ya Rorya, tunawaomba waweze kufika katika tamasha hilo ambayo itafanyika tarehe 25 mwezi wa 9 siku ya Jumatano.
Naitwa Ezekia Walwa Amani, ndiye mwenyekiti wa maandalizi ya harambee hii kwa ajili ya kumaliza jengo la kumwabudia Mungu. Watazamaji wa Cleo TV, tunawaomba mtupe sapoti kwa ajili ya kufanikisha kukamilisha kwa jengo hili la kumwabudia Mungu. Jengo hili kihistoria tulianza kusali katika shule ya msingi Ingiri Juu, lakini tukapata kiwanja, tumejenga boma, tukapaua na sasa tumefikia kwenye hatua hii. Sasa kilicho mbele yetu ni kuwaomba sapoti ndugu zetu, baba zetu, wachungaji wetu kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutusapoti ili tuweze kukamilisha jengo hili. Tunawakaribisha wadau wote ambao mnawiwa kutuunga mkono ili jengo hili liweze kukamilika na nyumba ya Mungu ipate kuwa safi ya kumwabudia.
Godfrey Kennedy Nyamunara Mgusi ni muumini katika kanisa hili Parish ya Anglikana Ingiri Juu. Hapa nilipo, ndugu mwandishi wa habari, kwamba sisi mpaka kufikia hapa hivi, sisi kama kanisa, sisi kama waumini tunashukuru kwa sababu kwanza nawashukuru waumini wenzangu kwa ushirikiano walioutoa au waliofanikisha mpaka leo hii jengo hili unaliona kama jinsi ilivyo kwamba linapendeza, japo halijapendeza sana. Kwa hiyo tunaomba kwa sababu wametumia nguvu, wamejikongoja, tumejikongoja toka mwanzo mpaka hapa tulipo. Lakini kila jambo hili, jambo la ujenzi wa nyumba ya Mungu linahitaji ushirikiano. Kwa sababu sisi kama jamii ya Rorya, jamii ya Anglikana Ingiri Juu, tunaomba kwamba tuweze kusapotiwa kwa sababu umoja ni nguvu. Kwa sababu hapa tulipo sisi wenyewe tu hatuwezi tukalifanikisha jambo kubwa kama hili. Lakini pale tulipo tunahitaji support kwa sababu kama unavyoona kwamba halijapauliwa, kuna mapungufu ya hapa na pale. Kwa sababu tuna mapungufu ya sakafu kama ulivyoliona ndugu mwandishi wa habari, hatuna sakafu, halijapauliwa bado, hata tiles hazipo. Umeona? Halina tiles. Kwa hiyo linahitaji kwamba kumaliziwa. Sasa ni ndio maana tumepata kwamba tulipata wazo sisi kama kanisa, tuliamua kushirikiana sisi kwa sisi na kuwashirikisha wenzetu ambao ni wananchi, viongozi mbalimbali walioko nje na ndani ya Rorya ili waweze kutusaidia juu ya jambo hili. Najua umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Tukifanya kwa pamoja wote tunaijenga jamii ya Rorya inayomjua Mungu na itaweza kuondokana na mambo ambayo hayawezi kupendeza jamii au yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Tulianza kwa kusali chini ya miti, lakini leo unaona kwa jitihada na moyo wa waumini katika kanisa hili kuna watu mbalimbali waliweza ambao ni waanzilishi. Akina wengine wamehama, walikuwa viongozi hapa, umeona walikuwa waumini, akina Mzee Muhando, akina na Maumbo, wameweza kufanikisha jambo hili na supportness ambayo waliamua wao kuacha kazi zao na kujua umuhimu wa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hapa tulipo tunahitaji sasa tushikwe mkono. Tushikwe mkono ili tuweze kumalizia kazi ya Bwana. Najua kutoa ni moyo na unapotoa utabarikiwa. Kwa hiyo tuwaombe. Kwa hiyo Jumatano tuna jambo letu. Kuna wadau mbalimbali walioko nje na Rorya, kuna watumishi mbalimbali na viongozi. Tumeweza kuwakimbilia kwamba jamani waje watusapoti katika umaliziaji wa hii nyumba yetu ya Mungu. Kwa hiyo niwaombe siku hii ya Jumatano. Kwa hiyo tujitahidi sana tuweze kufika ili kwa jinsi kadri tulivyoomba na waweze wapate kuguswa ili waweze kutusaidia juu na kutukwamua kuona kwamba nyumba ya Mungu inaenda sasa kupendeza.
Naitwa Elizabeth Joeli Mwekela. Tunawaomba wadau wetu wote ambao tumewaalika katika harambee hiyo, walioko ndani ya Rorya na nje ya Rorya, tunaomba sana watusapoti Katika ujenzi wa kanisa hili la Anglikana Parishi ya Ingili Juu, pamoja na uchache wetu tumejitahidi kufikia hatua hii tuliofikia. Lakini kwa sasa tunahitaji umaliziaji kwa ajili ya kupiga lipu, kuweka sakafu chini ili nyumba ya Mungu ikaonekane na kupendeza. Lakini pia tuna uhitaji wa mifuko kadhaa ya simenti, mifuko 90 ya simenti kwa ajili ya kupiga lipu nje na ndani. Lakini pia tuna uhitaji wa vigae kwa ajili ya kuweka vigae chini. Lakini pia tuna uhitaji wa rangi kwa ajili ya kumalizia kanisa letu hilo. Hivyo kwa wadau wetu wote ambao wataona video hii, lakini pia wataona tangazo hili, watusaidie kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kuchangia kukamilisha ujenzi huu wa kanisa letu hili.